Yesu asifiwe. Anaitwa Simon, nimeokoka. Yesu ameweza kuniokoa na kunisimamisha siku ya leo mahali hapa. Tunamshukuru kwa wakati ambayo ametupatia ya kumuita. Tunamshukuru kwa ile wakati ametuita, ametupatia ya kutafuta uso wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hatutachoka hadi ile siku uso wake na uso wetu utafananishwa.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba naye his glory will shine upon our faces. Bwana Yesu, utukufu wake utang'aa hata ndani za nyuso zetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ni mingi kwa mwanadamu,
Yes.
majaribu ni mingi sana kwa mwanadamu. Kwa hii dunia mateso ni mingi, na yeyote ambaye anamfuata kuna mateso ambayo hupitia. Bwana, nashukuru Mungu ya siku ya leo ametuambia kwamba kuna nguvu ambayo ameachilia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata siku ya leo, mada ya siku ya leo ni kuwa na nguvu. Be strong in the Lord.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu ambayo tunahitaji ili kusimama kama watumishi wake, kama wanawake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu tunastahili kuwa nayo ili tuweze kusimama hata ndani ya wokovu. Kuna nguvu tunastahili kuwa nayo ili tuweze kukaa kwa ile njia ambayo ni konda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo awali udhaifu ulikuwa mwingi sana hata katika Biblia, lakini Mungu akasema naye tukumbuke ya kwamba yeye ndiyo nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali tunafika hatuaibiki kusema kuna udhaifu ndani yetu kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye anapata nafasi kuingia ndani yetu, anatukamilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwahi ogopa kwenda mbele ya Mungu. Ukitazama moyo wako uone kuna udhaifu fulani, mwili wangu kuna udhaifu fulani, macho yangu iko na udhaifu fulani, mikono yangu iko na udhaifu fulani. Usipate aibu kwenda kwa Mola kumwambia, mimi mtoto wako niko na udhaifu fulani, nisaidie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tuende katika kitabu cha Daniel chapter 10 verse 4. Daniel chapter 10 verse 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daniel 10 verse 4. Na hata kabla tusome hiyo, wacha nianze na Daniel 9. Ndio tujue kwa nini Daniel 10 anatupatia hiyo hadithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daniel 9 mstari wa pili hadi wa tatu inasema hivi. In the first year of his reign, I, Daniel, understood by the books the number of years specified by the word of Lord through Jeremiah the prophet, that he will accomplish 70 years in the dissolution of Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Daniel. Alipata ufahamu kupitia kwa hekima ya Mungu ya kwamba kuna maneno ambayo ilinenwa na mtumishi wa Mungu nabii Jeremia, akaambia taifa ambaye ni la Israeli ya kwamba miaka 70 kuna majangwa watapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli alianza kuona kwa kiroho ya kwamba kumbe hiyo miaka imefika katika mji wa Israeli kwa sababu waliasi Mungu, kwa sababu walifanya zile vitu ambaye Mungu hakupendezwa nazo. Lakini Mungu akasimamisha mtumishi wa Mungu ambaye ni Daniel, akaweza kufungua kwa mafumbo na maono ile mambo ambayo Wanaisraeli walifanya mambo mbaya katika nchi yao. Na akakumbuka ile maneno ambayo ilisemwa na nabii ya Mungu ya kwamba miaka 70 Wanaisraeli watateswa na Wafilisti, watateswa na adui zao.
Amen.
Kwa zile maneno ambayo walifanya. Walijiinua wakasahau Mungu ambaye aliwaokoa. Walisahau Mungu ambaye aliwatoa Egypt, Misri. Walisahau ile matendo Mungu aliwafanyia. Wakaenda wakafanya mambo mbaya ambaye haikufurahisha Mungu kwa macho yake. Naye akatuma mtumishi wa Mungu Jeremia akawaambia, miaka 70 kuna kitu mbaya ambaye itatukia. Bwana Yesu asifiwe. Naye kwa sababu Mungu ni wa huruma mingi, akasimamisha Daniel, akamuonyesha ya kwamba kuna maneno ambayo walifanya na Mungu sasa amefika Hiyo miaka 70 imefika sasa, waanze kulipia ile maovu ambayo walifanya.
Amen.
Mstari wa 3 anasema hivi, alipojua ya kwamba Israeli wanaenda kukandamizwa, wanaenda sasa kuvuna ile mambo walifanya ambayo haikuwa mzuri kwa macho ya Mungu. Danieli alifanya nini? Mstari wa 3. Then I set my face toward the Lord to make request by prayer and supplication with fasting and sackcloth and ashes. Huyu ni Danieli, mtumishi wa Mungu, ni nabii. Anajua Mungu alitumia Jeremia kuachilia a curse on the land of Israel na watu wao wote, kwa sababu walimwasi Mungu, wakaomba miungu zingine, wakafanya mambo ambayo hata mataifa hawafanyagi, na wao ni wana wa Mungu. Naye Danieli akaonyeshwa na Mungu, miaka imefika sasa ya mimi kulipisha kisasi. Miaka imefika kwa ile miaka niliwaambia. Unajua Mungu ni wa huruma sana. Aliwapatia muda kabla ile curse ama laana ifike. Aliwapatia muda ya kurudia Mungu. Aliwapatia muda wa kuvunja miungu zile ambao sio Mungu. Aliwapatia muda wao kurudi kwa njia za Mungu. Hawakutii, wakasahau Mungu venye aliwafanyia. Naye Mungu akasema kwa mtumishi wake Jeremia, miaka 70, miaka 70 Wanaisraeli mutaonyeshwa na maadui zao zote, the Amorites, the Philistine, wataamukia. Kila vita munaenda mutapigwa, mtaweza kushinda. Hatutakuwa na amani, hakutakuwa na amani kwa majamii zao wote Wanaisraeli miaka 70. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akona huruma, akatuma Daniel chapter 9, akatuma mtumishi wake Daniel. Akakumbuka, watu wa Mungu wataumia, hawakukumbuka kutafuta na kurudi njia zao. Akasimama kindete kama mtu mmoja, kama an intercessor. Akasimama akasema, hata kama mimi nina mwito wangu kama nabii, nimekumbuka maneno ya nabii alikuwa nyuma yangu Jeremia, nataka kuomba Mungu akanushe na aondoe hiyo laana katika hii mji ama familia ya Israeli. Akasimama akaingia kwa maombi, akasimama akaingia kwa kufunga, akasimama ili ile laana isikuje kukamilisha juu ya familia ya Wanaisraeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndio Daniel alisimama kindete. Na najua kwa maisha ya Daniel kuna mambo mingi nabii anapaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alifunga, akajitoa kwa hiyo jamii, avae zile matambara, akose kukula, akose kukunywa, atetee jamii ambaye ni ya Mungu, ambaye imepoteza mwelekeo. Na hata sisi siku ya leo bado hiyo ndio mwito wetu, ambaye sisi Mungu ametuinua na tumeona ukombovu wake. Tusicheke wale Mungu ambaye tunaona ya kwamba wako kwa mateso, wako kwa giza, wako kwa mitaro, hawaoni waendapo ama watokapo. Anatukumbusha ya kwamba anataka kuamsha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao watajisahau waombea watu wengine, watu ambao watajifunga ili mtu mwingine akombolewe, watu ambao watajifunga wajitoe, laana za watu wengine zitolewe.
Amen.
Hiyo ndio mwito yetu, anatuambia siku ya leo ya kwamba kuna watu ambaye ataamsha, ambaye watatetea watu wengine na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zile watu wanaonyeshana kidole katika nchi ya Kenya, kuna mtu atajisahau, hata hakuli, hata hakunywi, atasimama atetee nchi, atasimama atetee watumishi wa Mungu, atasimama atetee kanisa la Mungu.
Amen.
Siku ya leo anatuita tusimame kama Daniel, tujisahau kidogo.
Yes.
Tunahitaji fedha, tunahitaji chakula, tunahitaji kukaa kwa raha. Siku inafika tukae kwa vitambara. Siku inafika tunyenyekee, tusujudu, tutetee nchi, tusujudu, tutetee mafamilia. Shetani ameinuka kukandamiza mafamilia. Shetani ameinuka kukandamiza kanisa.
Yes.
Hata watumishi wa Mungu wakisimama, Wanadhauriwa kwa sababu shetani mipango yake ndiyo hiyo, kuharibu jina ya watumishi. Siku ya leo anatuambia tusimame kama intercessors, waombaji wa Mungu, wale watajinyima walilie Mungu. Nikiona mtu ambaye amepotea nisimcheke. Oh, leo anatuamsha. Hakuna kulala saa 7 za usiku, hakuna kulala saa 8 za usiku. Ule ambayo moto wa Mungu na wa maombi utaekwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana uamsho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kanisa najua zile mateso tunapitia. Kuna mtu ataamka akumbuke kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama nilifanya makosa na niko kwa jangwa fulani kwa sababu ya makosa yangu. Oh, Pastor Joseph atasimama, my brother atasimama, Joe. Mwinjilisti atasema Simon asiteswe tena, naingia na damu ya Yesu Kristo. Atasema Pastor asiteswe tena, naingia na damu ya Yesu Kristo. Atasimama kidete, atasimama atetee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya kulala na usingizi wa kiroho ishe in Jesus mighty name.
Amen.
Wachawi wataamka aje saa 7 na mimi nangorota? Wachawi watatembea uchi na mimi nalala. Wachawi watainua madhabahu na mimi nalala. Wachawi watafanya nini kama mimi ambaye wewe Mungu amekuinua umelala? Uamsho wa Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jisahau siku moja, jisahau siku mbili, jisahau siku tatu, uingie kwa maombi, uombe Esther, uombe Pastor Florence, uombe Calvis. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, Paul na Silas walifungwa kwa gereza. Nani walimwombea? Nani hawakulala? Nani hawakukula? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akakuwa na wana wake, the disciples, wanafunzi wake, akawafunza jinsi ya kuomba, jinsi ya kuomba usiku, jinsi ya kuomba mchana, jinsi ya kutukuza Mungu. Na sisi tuko wana wa Mungu, tumelipwa, tumelipiwa deni zote na Yesu. Na sisi kama venye Yesu aligharamika, na sisi tugharamikie watu wengine, tugharamikie familia zingine, tugharamikie miji fulani, tugharamikie taifa fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku kwenda na siku tunaona mateso ya ule muovu. Oh, tunalalisha nini? Oh, tunaona TV ya nini? Na brother yako hapo pale analia. Oh, kanisa inahitaji uinue maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uamsho wa Mungu umefika. Uamsho na nguvu za maombi umefika siku ya leo. Tutasimama kidete. Abraham aliuliza malaika, na ukipata 20 tu, na ukipata 10 tu, usiangamize Sodom. Mtumishi wa Mungu alikuwa kwa jangwa, mtoto wa bradhake ambaye ni Lot alienda mahali kulikuwa na maji, alienda mahali kulikuwa na milima mzuri, wanyama wangekaa. Abrahamu alijisahau mahali alikuwa, kuna ukosefu wa maji, kuna ukosefu wa malisho hata za mbuzi. Akasimama akasema, ukipata 50 tu Mungu usiwaondoe, ukipata 40 tu usiwaondoe, ukipata 30 tu usiwaondoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Noa akajitoa akasema, natengeneza hii safina, wale ambao watamsikia waingie. Musa akajitoa, nitawakomboa kupitia kwa Mungu kutoka Misri niwalete Kanaan. Joshua akasimama aendeleshe kazi. Tunataka watu ambaye watasimama kiroho, watasimama kindete na kukaa kwa maombi na kuombea kila mtu ambaye ako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku inaisha ya kuombea mkate, siku inaisha ya kuombea maziwa. Watu wako na mikate na wakuli, watu wako na maziwa na wakunywi, watu wako na fedha na watumii.
Siku inafika na ni siku ya leo, watu kufunga, watu kujitoa, watu kunyenyekea kwa Mungu na kuomba maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Brother Joe, kuja hapa. Ameamshwa. Brother Joe ameamshwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliniambia nifanye hivi. Na akaniambia Brother Joe akilia nimvaishe koti. Nilitafuta ile sweta aliniambia nikaikosa. Nikiipata nitamvalisha. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia nimvaishe. Calvis, kuja umvaishe. Kuja umvaishe hiyo koti. Aliniambia akilia nimvaishe. Mvaishe Pastor Joseph. Patia mic Pastor Joseph. Siku imefika ya kuombea brother yangu. Siku imefika ya kuombea mtumishi wa Mungu. Oh. Tengenezea mic, nataka Pastor Joseph.
Asante Mungu.
Ndio mshikilie mic. Nani? Shika Pastor. Nataka uombee Brother Joe.
Asante Bwana.
Ombea Brother Joe.
Wewe ni mfalme. Wewe ni Mungu mkubwa. Bwana, asante Mungu kwa mtumishi wako Mungu wetu.
Oh yes.
Asante Mungu kwa maana ameachilia huduma juu ya ndugu yake Mungu wetu.
Oh yes, Lord.
Asante Mungu kwa maana wewe ni mfalme.
Yes, Lord.
Asante Mungu, wacha Mungu akatumike.
Yes. Yes, Lord.
Mungu kamuinue, ukainue maisha yake Mungu wetu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Mungu kamtumie kama chombo Mungu wa Israeli.
Oh, oh yes, Lord.
Asante Mungu, ataenda mbali, bali ataangalia nyuma, ataangalia utumishi wako Mungu wetu.
Yes. Oh yes. Oh yes, Lord.
Mungu wetu utamjenga siku hizi Mungu wetu, kwa maana Mungu amepalishwa nguo ya huduma, umemvalisha nguo ya utajiri, umemtalisha Mungu wetu, umepangusa machozi Mungu wetu.
Yes, Lord. Yes. Oh yes. Yes. In Jesus' name. Yes. Oh yes, Lord.
Asante kwa mtumishi wako Bwana Joseph Mungu wetu.
Yes, Lord. Yes.
Najua Joseph aliteswa Mungu wetu, lakini mateso imefika mwisho, imefika mwisho, kilio ifike mwisho Mungu wetu.
Oh yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh yes, Lord.
Huu ni asante Mungu.
Yes.
Rebo shaka rabozika riabo kanta rabobozaya oribobobobo sakarababo ribo kanta rabobobobo ribo kanta rababa orabo zarabobo oh ribo kanta rabobo.
Yes. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, Jesus.
Asante Mungu kwa maana Mungu utampeleka mbali Bwana.
Yes, Lord.
Hii ilikuwa mwanzo Mungu wetu.
Yes, Lord.
Asante Mungu kwa maana Mungu amenyenyekea.
Yes, Lord.
Amekubali Mungu wetu.
Yes, Lord.
Amekubali kutumika na wewe Mungu wetu.
Oh, yes, Lord.
Angalia Mungu ulimteja akiwa ukiona kusudi kwema.
Yes. Oh, yes. Thank you, Jesus.
Asante kwa huyu mtumishi.
Yes, Lord.
Simamisha jamii yake.
Yes, Lord.
Simamisha jamii yake.
Yes, Lord.
Hiyo mang'ang'ano ifike mwisho.
In Jesus' mighty name.
Hiyo maswala anajiulizanga ifike mwisho.
Yes. In Jesus' mighty
Hiyo kujirudia ifike mwisho.
name. In Jesus' mighty name.
Hakuna mtu atasimama mbele yake.
In Jesus' mighty name.
Hakuna madharau atasimama mbele yake.
In Jesus' mighty name.
Bwana umeamulisha Mungu wetu, ataitwa mbarikiwa.
Yes. Yes.
Kila majina yote mabaya, kila madharau yote tumeifuta kwa jina la Yesu.
Yes. Oh, yes, Lord. In Jesus' mighty name. Yes.
Wacha mwangaza wa Yesu umwangazie mbele, jamii yake iangaziwe.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. In Jesus.
Asante Mungu kwa huyu mtumishi, atatumika, atatumika.
Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes. Thank you, Jesus.
Oh yes, thank you Jesus.
Thank you, Jesus. Kuja msimamishe.
Asante Bwana, asante Mungu, asante Mungu, shikilie.
Kuja msaidie. Simama tu hapo.
Asante.
Nitakuuliza swali. Niliambiwa tu nikuulize na Mungu. Unaweza kumbuka mara ya mwisho ulikuwa Uganda kama missionary, kama mtumwa, ilikuwa mwaka gani?
2011.
2011. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtume wa Mungu. He's an evangelist.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo sisi wote tunasimama kama Daniel kumuombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni wa urejesho. Na aliniambia tu nimwekelee mkono nimwambie ya kwamba 2011 hadi saa hizi ni miaka 14. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa urejesho atarejesha ile nguvu ambayo ulifanya nayo kazi Uganda, hata maradufu. Utatumika na Mungu, utaponya wagonjwa, utakomboa wale ambao wamefungwa nira na shetani.
Name of Jesus.
Utatumika na hakuna ndimi ambaye itaamka kinyume na wewe.
Oh yes.
Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea busara ya Mungu, pokea hekima ya Mungu, pokea zawadi za Roho Mtakatifu in Jesus mighty name.
In the name of jina la Yesu. Name of Jesus. Oh yes. Oh yes. Name of Jesus. The name of Jesus.
Hiyo miaka ya 14 Mungu anaenda kuirejesha.
Oh yes. Oh yes.
Atakutuma mataifa, atakutuma mataifa na mataifa.
Oh yes. Oh hallelujah.
Utaamka, utarejeshwa na ukae nafasi yako kama mwevangelisti, uende mataifa mataifa.
In the name of Jesus. Oh yes. Oh yes.
Hautaogopa, uko na Mungu.
Oh yes.
Hautaogopa, ngao yake itakuwa juu yako.
Dear Bwana.
Damu ya Yesu Kristo izingire wewe, mke wako, watoto wako, nyumba yako, oh, kazi yako, in the name of Jesus.
Oh yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh yes. Name of Jesus.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi katika kwa Mungu.
Oh yes.
Mungu anakupenda, sisi tunakupenda.
The name of Jesus. The name of Jesus.
Oh, Mungu amekurejesha, Mungu amekuinua, Mungu atakutumia.
Oh yes. In the name of Jesus. Oh yes.
Hakuna kama wewe.
Oh yes.
Tumenyenyekea mbele zako Mungu, wacha neno lako litimie kwa mapenzi yako, kwa hekima yako, mulainishe, mulainishe.
Oh yes. Dear Bwana. Oh hallelujah. Oh yes. The name of Jesus.
Oh, in Jesus mighty name.
Yes. The name of
Roho yoyote ambayo inaweza kuwa imewekwa ndani yako na ing'oa katika jina la Yesu.
Oh, the name of Jesus.
Roho yoyote iliyekwa kama umelala, roho yoyote iliyekwa kama unatembea, na iondoa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus mighty name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Naweka Roho Mtakatifu ndani yako.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Neno la Bwana linasema mahali Roho wa Mungu iko kuna amani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Pokea Roho Mtakatifu na nguvu yake yote in Jesus mighty name.
Oh dear Bwana. The name of Jesus. Dear Bwana.
Oh, tushangilie Mungu.
Asante Bwana. Oh hallelujah.
Muonyeshe kiti, kwa nguvu za Mungu, muonyeshe kiti iko wapi.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Asante sana Pastor Joseph.
Asante.
Evangelist. Umezaa evangelist. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Evangelist amezaa evangelist. Bwana Yesu asifiwe. Watume watainuliwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wanainuliwa hapa. Sio rahisi, ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaenda nikuonyeshe hiyo sweta. My brother alipoenda missionary Uganda, mimi nilikuwa nagonjeka sana kifua, na tukaona na mama yangu ya kwamba tumtume huko, nguo ni rahisi, aninunulie sweta, na Mungu akanionyesha, sijaipata kwa nyumba, na nitamuonyesha iko, sijaitupa, nyeupe kama Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ichukue na umvalishe. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda Uganda, ataenda USA, ataenda Asia, ataenda Amerika. Hata wewe utaenda, hata wewe Mungu atakutumia. Wewe ambao umeona ya kwamba maybe ulikuwa nyuma, Mungu aurejeshwa kwa mahali hapa. Sisi tunakaa kwa maombi na tukuombee. Sisi tunakaa kwa maombi na nguvu ya Mungu itililike ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Mungu. Asante kwa uwezo wako. Unanishangaza Mungu. Saa zingine mtumishi wa Mungu hujiuliza maswali, na nikimuita ataitikia, na nikimwambia ataitikia. Nikalilia Mungu, nikapiga magoti, nikamwambia umenituma, kama hatalia sitamuita, akilia nitamuita. Nikajaribu Mungu na Mungu anisamehe. Mumeona kazi ya Mungu. Tupigie Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Peter, pokea nguvu za Mungu. Ulinielewa nilikuambia kuna shule unaingia. Ulinielewa? Shule ya Mungu ina mitihani, iko na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Esther, ukiitwa mataifa kuna majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Pauline, ukienda mataifa Pastor Joseph anaendelea kuzaa watoto mahali hapa. Kuna majaribu, lakini nguvu ya Mungu itakuwa juu yetu sisi, tutaiweza. Si kwa nguvu zetu, kwa nguvu aliye juu na ako hai, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wow, thank you Jesus. Katika kitabu cha Daniel 10, kwa sababu ya masaa niruhusu tu niseme, naona niko na dakika 7 tu, utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daniel 10, Daniel aligunduka akaanza kuombea mji na jamii ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaombea, akawapigania, hakukula na hakukunywa, akavaa matambara. Bwana Yesu asifiwe. Akanyenyekea chini ya Mungu. Na inasemekana ya kwamba siku ya 24 ilipofika, siku ya 24, kuna nguvu kwa Mungu. Maybe umeomba miaka na miaka na bado hajajibu. Nguvu ya Mungu ikuwe juu yako, uendelee kuomba ukimngojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikufe roho. Mungu anajibu kwa masaa yake, the appointed time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo siku akachagua Daniel na akamtumia, akaomba ili wale watu wasiweze kulipishwa kisasi ama laana ya Mungu isikuje juu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inasemekana ya kwamba mwezi wa kwanza tarehe 24 malaika alitumwa mahali hapo mahali Daniel alikuwa. Naye Daniel akatazama akaona mwangaza kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akafika mahali pale, tunasemekana ya kwamba alikuwa mrembo sana, miguu, umbo lake lilikuwa linavutia kama mwangaza wa Mungu, kwa sababu alikaribia Mungu, lazima the glory of God ingeonekana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika akashuka akapata Daniel na akaanza kumuonyesha maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata venye alianza kumuonyesha maono, wale watu walikuwa karibu na Daniel hawakuwa wanaona, wakaogopa sana, lakini hawaoni malaika, hawaoni utukufu wa Mungu, wakakimbia wakamwacha Daniel. Daniel alifunga peke yake, akaachwa na Mungu wake mahali pale, na malaika ambaye alitumwa na taarifa ya ukombozi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipata time tafadhali soma Daniel 10. Naye akasema hivi malaika, wacha nisome hivi tu mstari wa 11, Daniel 10:11. Niruhusu nisome 11. Malaika akasema aje? And he said to Daniel, and he said to Joseph, he said to Pauline, he said to Pastor Joseph, man greatly beloved, understand that I speak to you and stand upright, for I have now been sent to you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika akaambia Daniel, simama wewe ambao unapendwa na Mungu, wewe ambao ulikufiwa na Yesu kwa msalaba, simama upokee nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea nguvu za Mungu. Wewe ni mshindi ndani ya Mungu. Malaika wako wako hapa na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Daniel akisimama akitingika, mstari wa 12, malaika akasema nini? Do not fear Daniel, usiogope Joe, usiogope Pastor Joseph, usiogope Mama Peter. For from the first day that you set your hand to understand and to humble yourself before your God. Ile siku ya kwanza uliingia mahali hapa ukafanya uamuzi wa kuelewa Mungu na kunyenyekea mbele yako, alikusikia, alisikia na akakuona. Na ndiyo maana anasema siku ya hivi, akamwambia hivi, kwa nini amechelewa kukuja? Ya kwamba kuna malaika ambaye anaitwa the Prince of Persia alimzuia apatane na Daniel siku 24. Wewe unafunga siku moja, kesho unaambia Mungu uko wapi? Uko wapi? Kuna mtu alijinyima kwa taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alifika siku 24, hakukufa roho, aliendelea na maombi, na siku ya leo anaamsha maombi ndani yetu in Jesus mighty name. Liwalo liwiwe, neno linasema men ought to pray. Watu wanafaa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba kuna malaika ambaye anaitwa Prince of Persia alizuia maombi yake kutimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akatuma msaidizi mwingine ambaye ni Angel Michael, akapigana na ule mfalme wa Persia na akamuweza, ili taarifa ya Mungu ifikie watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atumane hata katika ufalme wa roho, chochote ambayo kimezuia chako na ukipokea siku ya leo, nguvu ya Mungu ako mahali hapa. Maombi yote ambayo umeshaomba leo inasikika, leo inajibiwa. Haleluya, haleluya, shout to God. Haleluya, haleluya. Amewasili mfalme wa mafalme, amewasili na nguvu zake zote, amewasili siku ya leo kwa maisha yako, siku ya leo kwa nyumba yako, siku ya leo katika maisha yako yote amewasili, na nakuambia mtu ambaye anakupenda, pata nguvu, pata nguvu, pata nguvu, pata nguvu, pata nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na Wanaisraeli Mungu akawahurumia. Mungu akasikia maombi ya mtoto wa Mungu Daniel aliyenyenyekea na akaleta urejesho katika jamii ambaye ni Wanaisraeli. Hata siku ya leo amerejesha, siku ya leo amekomboa, siku ya leo amefungua, siku ya leo ugumu wote umeondolewa, mawe zote nzito malaika wa Mungu ameitoa. Oh, nira zote za shetani zimefunguliwa, zinakatika, zinakatika zote katika jina la Yesu Kristo. Maneno yote ambayo imesemwa juu yako inaangamia siku ya leo. Kitabu cha Isaiah 40 54:17 kinasema ya kwamba no weapon formed against you shall prosper, and all voices, all tongues that raise against you I shall condemn. Mungu wa Mungu anasema ndimi zozote zinaamuka kinyume na wewe, anaziangamiza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Pata nguvu ndani ya Mungu, pata uwezo ndani ya Mungu, uso wa Mungu na ung'ae ndani yako. Psalms 27. Ooh, time. Psalms 27. Oh, Psalms 27 mstari wa 3 anasema hivi. Oh, sikiza kwa maono, sikiza kwa makini. We ambao umeona umeinukiwa, we ambao umeona vita zimetayarishwa. Anasema hivi, though an army may encamp against me, my heart shall not fear. Hata jeshi lichukuliwe na lizunguke mimi, sitaogopa. Though war may arise against me, I have confidence in his will. Vita zikitayarishwa, kumbuka nguvu za Mungu ziko juu yako. Anakupenda, anakuita mpendwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Anakuita mpendwa, anakupenda zaidi, anakupenda zaidi. Huyu Mungu ni wa maajabu, alitupenda saa zile hatukumpenda. Mungu wa ajabu akapatiana maisha yake juu yetu. Mungu wa ajabu, mapenzi ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope hata zikiinuka. Mungu aliyeishi, aliyetengeneza mbingu na dunia, mwenye nguvu zote, the Almighty God, the Lord of hosts, will stand with you. Bwana Yesu asifiwe. Atasimama na wewe, atasimama na jamii yako, atasimama na huduma yako, atasimama na wewe hata kuachilia. Kumbuka, ambaye anasimama na wewe halali, hasinzii, macho yake iko juu yako, mabawa yake inakufunika, damu yake inakuzunguka. Huyu Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wainuke, sisi tutasimama imara. Watayarishe vita zao. Mungu anayetupigania ataamka. Oh, Psalm 91 inasema he will take his shield And his army, he will take his spear and contend with those that contend against you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakiinuka, usipigane nao, waambie tu, anayenipigania ako hai, anayenijali ako hai, anayenipenda ako hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukombozi wa Mungu na urejesho uko mahali hapa. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. We need to be strong, having the power of the Holy Ghost. We need to be strong. Kuna nguvu ndani ya Roho wake Mtakatifu. 2 Timothy 2, ndasoma mstari wa kwanza alafu nirudishe madhabahu kwa sababu ya muda. 2 Timothy 2:1 inasema hivi, Mungu anatupenda. 2 Timothy chapter 2 verse 1. You therefore, my son, my son, my son. Hapa hakuna mtu wa Mungu, wewe ndio unaitwa my son. Be strong in the grace that is in Jesus Christ. Pata nguvu kwa neema ambayo iko ndani ya Yesu Kristo. Siku ya leo uende ukiwa na nguvu, uende ukiwa na mamlaka, upate urejesho kwa maisha yako. Amani itembee na wewe, nguvu za Mungu zidumu na wewe milele hadi ile siku utamuona ana kwa ana. Utatembea kwa njia zake, utalisifu jina lake, utakaa kila saa na siku ukiwa kwa maombi. Wakati wa kukula na kunywa umeisha. Neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu si kukula na kukunywa tu. Ufalme wa Mungu si kustaarabu tu. Ufalme wa Mungu sio cartoon tu. Ufalme wa Mungu sio video afro cinema. Kuna kuomba, kuna kukesha, kuna kuinua neno la Mungu. Pata urejesho katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na waombezi wainuke mahali hapa. Wale ambao wataombea mimi, wataombea Pastor Joseph, wataombea Asa, watajisahau tu sekunde moja, dakika moja. Wakae kama Daniel, wasimame kidete, waseme na mulilia, waseme na muitania, waseme abarikiwe, waseme ainuliwe. Haleluya.
Amen.
Pokea nguvu za Mungu.
Amen.
Pokea nguvu za Mungu.
Amen.
Pokea nguvu za Mungu.
Amen.
Shout to God. Shout to God. Shout to God. Hallelujah.
Amen.
Mfalme amefika. Amefika mahali hapa na nguvu zake zote. Amefika mahali hapa na rehema zake zote na neema yake yote. Ako hapa, anaona roho yako, anaona hitaji lako, anaona maombi yote, anaona matakwa yote ya jamii, anaona watoto wako, anaona kazi yako, anaona kenye unataka afanye. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Tupigie Mungu makofi napokaribisha mtume wa Mungu Evangelist Joseph mahali hapa. Karibu sana baba wangu, sifa na shukurani.